Kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa soka hasa ligi kuu bara, utaweza kukumbuka katika mchezo wa ligi kuu kati ya Yanga na Dodoma Jiji, baada ya mchezaji Maxi Nzengeli kufunga bao, alishangilia kwa staili hiyo inayoonekana hapo kwenye hiyo picha. Lakini pia kama umekuwa ukifuatilia fainali za AFCON zinazoendelea nchini Ivory Coast, ambapo zimetamatika hapo jana, Ivory Coast kuondoka na bao 2. Uliona staili ya Maxi Nzengeli ikitumika kwa mchezaji wa timu ya taifa ya Kongo wakati wanaimba wimbo wa taifa kabla ya mchezo kuanza, na hata pia wakifunga bao hufanya hivyo hivyo. Pia kwenye mchezo wa ligi kuu bara kati ya Yanga dhidi ya Tanzania Prisons, Pacome Zouzoua baada ya kufunga bao la pili alitumia staili hiyo hiyo kushangilia bao licha ya kuwa yeye si raia wa Kongo. Kwani hii style ina maana gani? Huenda ukawa unajiuliza. Iko hivi, Wakongo wapo katika kampeni ya kutaka nchi yao kuwa na amani baada ya vita inayoendelea mashariki mwa nchi hiyo, huku wakiishutumu Rwanda kuwa ndio wachochezi wa vita na kuwataka kuacha kuua raia wa Kongo na kuiba rasilimali zao. Wanatumia staili hiyo kuzitaka nchi za Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya kuacha kufumbia mdomo mauaji yanayoendelea na badala yake wasaidie kupata suluhisho hilo. Nadhani hapo utakuwa umeelewa hiyo staili ambayo huwaga wanaitumia sana Pacome Zouzoua pamoja na Max Nzengeli wanapofunga bao.